Tutamwimbia asifiwe Bwana Yesu. Punde atarejea Yesu kutunyakua, ndipo tutamwimbia asifiwe Bwana Yesu.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Basi
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
baada ya hayo Bwana Mungu akanikuta ndani ya hekalu.
After that, the Lord God found him in the temple.
Ananiambia, Rimba, washuhudia kweli ulipona TB na asima na magonjwa ya kaswende, usirudie dhambi tena.
He told me, Rimba, you are testifying that you are healed of tuberculosis and asthma and syphilis, but then do not go back to sin again and be bitter with your neighbor and your wife,
Ukawa na uchungu na jirani na mkeo na mwingine, usije ukapatwa na makubwa zaidi ya hayo ya kumi.
or lest a bigger thing comes upon you.
Ndio natunza hilo mimi.
That's why I'm taking care of that.
Nasimama kwa hilo mimi.
I'm standing with that.
Kusikiza mafundisho.
Listen to the teachings.
Mhubiri akionya naonyeka.
When the preacher warns, I'm warnable.
Amen.
Amen.
Mpaka leo sijasahau fundisho la mkutano wa kwanza.
And even up to date, I've not forgotten the first teaching of the first one.
Kuokoka ni kutaka, ni kutaka, ni kutaka, ni kutaka.
Salvation is your willingness, your willingness, and your willingness.
Wewe umesahau?
Have you forgotten that?
Mimi sijasahau.
I have not forgotten.
Na dhambi ni ule moyo, si yale matendo.
And sin is conceived in your heart.
Iko yako hapa, yako hapa.
It is in your head and in your heart.
Wewe ngoja lingine.
But they are waiting for another thing.
Mbona ile jana hujashika?
Why don't you uphold what was taught yesterday?
Moyoni mwangu najifunza kuweka la Mungu, nisije nikamtenda Mungu dhambi.
In my heart, I'm learning to put the word of God that I may not commit a sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuona uongofu mlioona ishara na unaoshinda kwa kanisa na kuabudu.
That's why you may see saved people who saw the signs. And you are coming here to worship God every time.
Lakini kuna kuja misiba mizito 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 mizito.
But then heavy calamities come to your way.
Na tunaombeana uone hata Mungu hasikii.
And we are praying for each other, but God is not hearing because you have gone back to sin.
Maana umerudia dhambi.
You have gone back to sin.
Umerudia dhambi. Dharau, chuki.
Despise, hatred.
Amen.
Amen.
Fitina, uhadui, uhadui.
Discord, enmity.
Ndio mama mwanzishi amekuwa hapa. Mama mwanzishi tumekuwa naye hapa.
That's why the founder mother was together with us here.
Akasema dhambi si zinaa tu au ulevi tu, lakini uchungu, manunguniko, mbona, dharau.
She said, sin is not adultery alone, or maybe drunkenness, but then bitterness and murmuring. Why? And despise.
Hamkumbuki haya?
Don't you remember that?
Mimi yako hapa moyoni.
They are all inside my heart.
Nakumbuka sauti yake mpaka kesho, mpaka kesho.
I'm remembering her voice even tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
You read for us again the same verse.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Haleluya.
Hallelujah.